Gati namba 1 mpaka gati namba 4 ni kwa ajili ya shughuli za kuhudumia shehena ya mzigo mchanganyiko. Mzigo mchanganyiko sisi tunasema ni general cargo. Kwa hiyo kuna mavyuma huko, kuna malori huko, ni mchanganyiko kama jina lenyewe lilivyo. Meli hizi za kileo zinazotoka kwa mfano China, sisi humu maarufu tunaita kama vile supermarket. Unaweka humo humo vyuma, unaweka humo humo magari, unaweka humo kila kitu. Sasa ile tunaita mzigo mchanganyiko. Lakini magari maalum, magari pase, meli yake ni kama hiyo, ina eneo lake. Kwa hiyo gati namba 1 mpaka gati namba 4 ni kwa ajili ya mzigo mchanganyiko, meli za mzigo mchanganyiko. Naomba pia nifafanue jambo moja. Tulizungumzia mradi wa DMGP wa maboresho ya bandari ya Dar es Salaam. Mradi ule tulisema moja ya zao lake ni upatikanaji wa gati hiyo mpya, gati yenye mita karibuni 320 urefu wake 320, hiyo gati hiyo. Lakini la pili lililotokana na mradi wa DMGP ni kuongeza kina cha bahari au kina cha bandari. Hapo kabla ulikuwa na mita 9, mita 7 ilikuwa inatofautiana. Lakini kwenye bandari hii hivi sasa tunazungumzia mita 14.5 hapo kina hapo chini, mita 14.5 maji yanapotoka chati datum, maji yakitoka unapata kina cha mita 14.5. Maana yake ni nini? Hapo kabla ukiwa na mita 9 unakuwa na changamoto ya kupata meli kubwa kama hizi, lakini baada ya uchimbaji matokeo ni hayo, unapata meli kubwa zenye mzigo mkubwa. Maana yake hapo kabla meli yenye tani 50,000 au 45,000 kwenda mbele ulikuwa huwezi kuiweka hapa, itakaa. Lakini sasa hivi meli hizi unaoziona zina zaidi ya tani hizo, unaweka bila wasiwasi wowote. Changamoto moja iliyokuwa ilisalia ni upanuzi wa mlango pale tunakovuka na pantoni kwenda Kigamboni, ule tunaita mlango wa kuingilia nini meli. Meli lazima ziwe na nafasi kubwa ya kupita pale. Meli za kisasa ni kubwa, pana, zina mzigo mkubwa. Kazi ya uchimbaji imeshakamilika, na nilisahau kuwaonyesha yale maboya yale kule mekundu yale yataenda kusimika katika njia hiyo ambayo meli inapita. Faida yake ni nini? Faida yake ukija siku ya Jumanne hapa kwa mara ya kwanza tutapokea meli ndefu ya mita 294, mita 294, meli ya watalii. Mkipata nafasi tutawaita mje kuona hapo. Lakini matarajio yetu baada ya uchimbaji wa ule mlango ni kuhudumia meli yenye mita 305. Wataalamu hawa wameshatoka Ujerumani na Uchina kwenda kujifunza kufanya simulation, sio kujifunza, kufanya simulation. Simulation unaichukua bandari hii kama ilivyo, alafu unaiweka kwenye maabara, alafu una test meli zenye ukubwa huo, je, inapitaje? Wameshamaliza hiyo kazi. Kwa hiyo kazi ya kusimika maboya itakapokamilika, meli ndefu zenye mita 305 kwenye bandari ya Dar es Salaam zitakuwa zinaingia.